E bwana, moja kati ya stori ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni na imezua gumzo kwa watu tofauti tofauti ni kwamba stori kwanza inahusiana na Diamond, au sio?
Diamond Platnumz mwenyewe.
Ya, inamhusu Chibudenga Simba kutoka mbuga Tandale. Mtu mmoja jana ananiuliza kwamba hivi Tandale kuna mbuga? Jamani, Tandale hakuna mbuga, lakini Diamond mwenyewe waga anajiita ni Simba kutoka mbuga Tandale.
Anajiitaga kutoka mbuga ya tatu.
By the way, tunafahamu kwamba amezaliwa Tandale, au sio?
Kwa maana Tandale ya.
Yakazaliwa Tandale, ndio maana anasema kwamba yeye ni Simba ambaye anatokea katika mbuga ya Tandale. Tunajua Simba anaishi mbugani. Tandale ni kwao ambako amezaliwa Diamond. Kwa akisema Simba anatokea mbuga gani? Mbuga ya Tandale. Ndio hivyo tu. Kwa hiyo kwa wale mashabiki ambao walikuwa wananiuliza kwamba I say Tandale kwani kuna mbuga, ni kwamba hakuna mbuga, lakini Diamond ni Simba na ametokea kwenye mbuga hiyo ya Tandale, kwa sababu Simba ni mnyama na anaishi mbugani. Sasa stori kubwa ni kwamba Diamond bwana ameonekana tena kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kufanyiwa surprise na Trace Music Africa, au sio?
Yeah, sure. Unajua Trace Music Africa bana, zamani kipindi kile ndo naanza kumwona Diamond anacheza ngoma yake ya kwanza. Watu kwanza, kuna mashabiki wa Diamond walifurahi sana kwa sababu unajua Trace ni kama vile kituo kikubwa chana cha muziki. Yaani ishofuatia mambo ya muziki, burudani Afrika, umeona. Kwa Trace Africa yenyewe headquarters zake zipo kwa Afrika, hapo ipo South Africa.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo yani msanii yote kwa Afrika akifikia hatua ya muziki wake kwanza kucheza kule, maana yake umeshapiga step kubwa sana, yani sana.
Ndio.
Ya Trace Africa, unajua kuna Trace East Africa ipo makao yake hapo Kenya, East Africa yenyewe ipo. Kwa hiyo yani inahusu tu mambo ya muziki, unaona.
Okay.
Alafu kuna Trace nyingine zipo Niger, si vitu kama vile, umeona. Lakini msanii ukishaanza kusapotiwa video yako inachezwa na Trace Africa, lazima ujivunie sana, unajua ya kikubwa sana, kikubwa sana kisha.
Yeah, ni kitu kikubwa, kitu kikubwa sana ambacho watu wengi design kama wana wish na wanawishi kuwa kule, au sio?
Wanatamani sana, wanatamani. Kwa sababu unajua
Ni kama vile alivyo Davido pamoja na nani yule Mr Eazi pamoja na Tiwa Savage kuweza kuweka kwenye lile jarida, au sio?
yeah, sure. Yeah, ile jarida la Billboard lile.
La Billboard, au sio?
Yeah.
Ilikuwa ni ndoto yake kwamba one day bwana aje apie kule kwenye hilo jarida la Billboard.
Yeah, sana sana. Yeah, kweli.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho kila mmoja aga anawaza kwamba one day na mimi nikifika pale nitakuwa nimepiga hatua kubwa sana.
One day nataka na mimi. Yeah, kweli. Sana. Kwa hata ile ngoma tu, ngoma yako tu wewe msanii mchanga wa Tanzania, ama ukijafikia hatua ukaanza kucheza Trace Africa, kuna Trace Urban ambayo inapiga muziki ya nje. Unajua yani maana yake ni hatua.
Zote dunia nzima.
Kwa ukishapigwa muziki labda umeanza East Africa ukawa unachezwa kwenye Trace East Africa, ukapiga hatua ukaenda Trace Africa yenyewe, ukaingia hadi Trace Urban, maana yake umepiga hatua kubwa sana.
Hatua kubwa.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo maana yake yani kwa wasanii ukiona yani maana yake umepiga hatua yani kubwa mno. Kwa bana Diamond alianza kucheza bana mara ya kwanza mimi nakumbuka ilikuwaga ni ile ngoma yake mdogo mdogo, ile ngoma yake ya kwanza kutoka South Africa kwa Godfather. Nionaga kwa mara ya kwanza kabisa na mwana anacheza na Trace Africa, nikaona jamaa kapiga hatua bana. Huyu jamaa kaanza kucross border sasa, yani kaenda nje, kafika mbali sana.
Afika mbali.
Umeona? Kwa hiyo hata kuna mtu mmoja juzi kwenye comment niona anasema kwamba sasa mbona Grams ya muone Diamond, mbona jamaa miaka 11 ipo kwenye game lakini hajawahi kushuka.
Okay.
Naye wanaomba basi naingia kwenye tuzo zile, unaona?
Tuzo la Grammy.
Maana kubwa sana.
Burna Boy alishawahi kube nominated, Ijapokuwa akichukua, lakini ukitajwa tu kule.
Ya sana. Ilikuwa akuchukua mle, maana yake umeona na dunia nzima, umeona?
So sasa hivi Burna Boy anajiita mwenyewe anaitwa Bana Grammy, sijui Bana Grammy, Kwa unaweza kuona kabisa kwamba design kama mwenyewe anajikubali yani kwamba kutajwa kule.
Bana Grammy, yeah, anajiita hivyo. Alifurahia, ya ya
Yani hata usipochukua lakini kutajwa ni kitu kikubwa sana.
ya kikubwa sana. Yaani kimziki unakuwa umeendelea sana.
Ni kitu kikubwa sana. Kweli.
Kwa hata nani wao kina Davido na wenyewe baada Davido, Mr Eazi na Tiwa Savage baada ya kutajwa kwenye tu ile cover ya nanili ya Billboard, walijisikia proud sana, wakasema siku moja nilikuwa
Yeah. So hata walivyo ambavyo walijipost wenyewe.
wenyewe wakasema ni tulikuwa na ndoto za kufikia hii hatua, lakini Mungu katuona kweli, muziki wetu tunapiga hatua sana.
Ndio maana jamaa Davido akaanza kusema kwamba yeye bwana ni msanii mkubwa Afrika, yeye pamoja na Wizkid tu ndo wasanii wakubwa Afrika.
Yeah.
Burna Boy akaja akamaindi.
Burna Boy alimind. Alimind.
Akasema wewe hujui hata kuimba unasema ni msanii mkubwa wewe.
Yeah, afu unaanza kuongea nini kweli?
Kwa hiyo design kama kila mmoja bwana waga na ndoto zake. Sasa Diamond Platnumz ikatajwa kule bwana.
Yeah, sure. Ya Trace
Amepostiwa kule.
wamepostiwa, alafu wakamwambia, wakasema kwamba umfollow Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa alafu subscribe kwenye YouTube yake channel. Kwa maana yake wanamkubali sana. Unajua ni wasanii wachache sana ukiingia kwa hata kuingia kwenye profile ya hao Africa, wasanii ambao wa kutoka East Africa ambao wamepostiwa Hamna yani.
Ni wachache sana.
Kwanza unajua ukiangalia labda kama kipindi cha nyuma sana, lakini kwa sasa hivi karibuni Diamond wanamsupport sana kwa namna moja au nyingine. Wanamkubali sana.
Wanamkubali. Jamaa anapiga hatua na tunazidi kuona mafanikio yake. Unajua siku zote wanasema kazi ndio itaongea.
Yeah, kweli.
Wewe ukiwa na boboja boboja tu maneno sometimes unakuwa haufiki mbali, lakini kama unafanya kazi maana yake ni kwamba kazi ile ndio itaongea, au sio? Na Diamond mwenyewe anasema kwamba yeye bwana aga ongei. Ndio maana hata Tanasha Donna Oketch jana amemtaja mwenyewe.
Amemtaja kwamba hatuwezi tukaficha.
Anasema jamani, hatuwezi tukaficha ukweli bwana. Diamond ni msanii mkubwa Afrika, ni msanii mkubwa sana.
Sana. Hata mimi nahisi labda Trace Africa wamempost Diamond baada tu ya kuona labda itakuwa kwa sababu ile show. Unajua ile show ile show yeah, sometimes imerudisha vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vimeshapotea kwa Diamond.
Yeah, ile show, eh?
Kwa baada ile show unaona watu wengi unaona Trace wenyewe, unajua hii post ni ya kama sio jana na kwa sababu juzi ile juzi usiku. Kwa hiyo jana hatupata muda wa kuiongelea. Sasa wana 2GETHER vitu waletee leo kwamba say Trace Africa wamempost Diamond, wanamkubali Diamond Platnumz sana.
Kweli.
Kwa maana yake ni kichwa kingine kile, ni Simba kweli, Simba kutoka mbuga ya Tandale.
By the way, ile show alifanya vizuri sana.
Sana, aliua sana. Ndio maana watu wengi wameongelea, sio yeye tu, maana yake Trace Africa tumesema ipo South Africa, kwa Tanzania, kwa Afrika eti kwa Tanzania sorry. Kwa Afrika ipo South Africa, ila kidunia ipo na Paris, Ufaransa. Kwa maana yake hata maneno yao yanakuwa ni Kifaransa sana. Unaona? Yeah, kwa maana yake Mondi aliua, ndio maana hadi Trace wamemsupport, wamesema same follow kwenye kurasa zake za Instagram na YouTube channel yake kumsupport, maana yake wamemkubali kwa sababu ya show yake ile bana alopiga.
Yeah, inawezekana ikawa ni show yake au na vitu vingine, mziki nini, si unajua pia mashow. Ukiangalia hata jinsi ambavyo show zake anapiga, watu wengi waga wanamkubali sana.
Sana.
So channel kama hizi unakuta zinamsupport, zinampa
Mwaka jana alichukua Diamond Best Actor. Yeah, maana
Jukwaani pale ni moto wa kuotea mbali.
sana wanamkubali. Maana yake unajua ile tuzo bana. Afu kama vile amechukua mara mbili au ndo mara ya kwanza ilikuwa mwaka jana.
Sikumbuki vizuri lakini
Huwa anaingia hata kama sipochukua huwa anaingia kwenye category sana, anakuwa nominated kwenye hizo tuzo.
Yeah, of course, yeah.
Ya best actor. Kwa maana yake wanamkubali sana.
Wanamkubali sana bwana. Bwana, wewe unaweza kudropisha nawe comment yako hapo chini, uweze kutuambia bwana kwamba wewe unahisi nini kutoka kwa Diamond Platnumz hapo mbeleni. Diamond bwana atakuja kuwa ni mtu mkubwa sana hapa Afrika. Duniani pia.
Matugiza anaweza akatoa comment, wewe anahisi ni nini ambayo kimefanya Diamond hadi waka Trace Africa wakamposti?
Mimi nahisi ni muziki bora.
Ya kweli anachokifanya.
Ya muziki bora. Yani career yake ndio imemfanya mpaka wale wamuone. Juhudi zake, kila kitu chake ambacho anakifanya basi anazidi kuthibitishia ulimwengu kwamba yeye bwana ni moto wa kuotea mbali. Ndio maana hata mtoto wake Tiffah anasema kwamba he is a very talented man.
Anamkubali baba yake.
Anamkubali sana baba yake, au sio? Yeah. Bwana, dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini vile vile kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu Penda 2GETHER, basi ukifanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele. Itakayotokea punde tu utakapobonyeza neno subscribe, basi utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.